Leo tumekuja hapa kwenye sehemu ya One Stop Center Malindi katika kuhakikisha kwamba mwendelezo wa ile lengo ya kuwa na One Stop Center kama Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alivyoagiza kwamba tuhakikishe tunakuwa na One Stop Center ambayo itaweza kuleta urahisi katika kutoa huduma hizi kwa wateja. Kwa hivyo tumekuja kuangalia hapa kwamba nini kinaendelea sasa hivi, kuna mahitaji gani ambayo bado yapo yanahitajika, na kusikiliza vile vile watumiaji wa One Stop Center kwamba nini kinatakiwa kifanyike ili huduma zifanyike kwa urahisi na iwe kwa mtaka huduma anapata urahisi wa kupata huduma yake kwa wakati. Tumefarajika kuona kwamba ule upokeo mzima wa masuala ya One Stop Center umekubalika, na kwa sisi upande wa mamlaka ya serikali mtandao tunasema hii ni legacy ya Mheshimiwa Rais ukweli, kwa sababu ameagiza kwamba tuwe tuna One Stop Center na lile agizo limetekelezeka. Sasa kutokea hapo ilobakia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba huduma hii ya One Stop Center inakuwa imara zaidi, na kama kuna tatizo lolote basi lile tatizo linatatuliwa na mambo yanaweza kuendelea vizuri kabisa. Lengo kuu ni kuja kukagua mfumo wa One Stop Center na taratibu zote zinavyokwenda, lakini vile vile ni kuja kusikiliza kama kuna changamoto yoyote kama vifaa au kama masuala ya internet hayatoshelezi au mazingira yenyewe hayatoshelezi, ili tuweze kuweka huduma iliyokuwa nzuri zaidi ya One Stop Center ambayo itamnufaisha anayetaka huduma na sisi vile vile watoaji huduma.